Kuna majamaa pale wanatuambia mambo ya shares. Ati serikali shares, huyu wako naye, huyu hana shares, ule hana shares. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, hatutaki siasa ya ubaguzi. Siasa ya ukabila na chuki haina nafasi katika Kenya. Mimi nataka niwaambie wakati huu ni wakati wa viongozi kuungana, tufanye kazi ya hawa wananchi. Hawa wananchi wako na akili, wanajua ni nani anafanya kazi, ni nani wa porojo, ni nani wa ukabila. Ni kweli ama si kweli? Si mtihani iko 2027. Wenye kusahihisha mtihani 2027 si ni nyinyi? Si mnajua nyinyi ndio mtasahihisha ya MCA? Si nyinyi ndio mtachagua mbunge? Si nyinyi ndio mtachagua governor? Si nyinyi ndio mtakuwa rais? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnapima kiongozi, mnapima na kazi ama na sura? Mnapima na kazi ama ukabila? Mnapima na kazi ama chuki? Si mnapima na kazi? Yule mtu amefanya kazi, si mnampatia nafasi? Wa chuki si mnampeleka nyumbani? Wa ukabila si mnampeleka nyumbani? Ule wa kugawanya watu si mnampeleka nyumbani? Ama ni aje watu wa Kakamega? Kwa hivyo mimi nawaambia hawa watu, tulizeni boli, mambo bado. Watulize boli, mambo bado. Mambo ni 2027. Vijana hoye, nataka munisikize vizuri. Tuko na nafasi mara nne ya nyinyi kupata ajira. Mnanisikia vijana? Nafasi ya kwanza, kupitia housing fund, tunajenga affordable housing, tunajenga markets, tunajenga hostels. Pale tuko na ajira ya vijana ambao wamesomea masonry, wamesomea carpentry, watu wa steel fixers, engineers, electricians, hata watu ya mkono, kuna kazi yenu pale. Mnanielewa? Nafasi ya pili, vijana nataka muendelee kunisikia. Nafasi ya pili, tunajenga ICT hub, tunajenga ile inaitwa Jitume Center. Tuko na kazi ya mitandao inaitwa Digital Jobs. Saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na vijana 180,000 wanafanya kazi ya digital jobs. Wewe kijana ya Shinyalu, wewe muungwana wa kutoka Kakamega, jipange na digital jobs. Maisha, my friends, vijana, maisha ni kujituma bwana. Maisha ni kujituma. Ama namna gani? Si maisha ni kujituma? Usingojee nyumbani ati kazi itakupata nyumbani. Lazima uamke na miguu, utembee, ujipange, ujitume ndio upate kazi jameni. Ama namna gani? Nafasi ya tatu, mimi nataka mnisikize vizuri. Nafasi ya tatu, tuko na mpango ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya. Inaitwa export of labor. Tumeongea na hawa viongozi wa bunge wenu na tumekubaliana tupange mpango mzuri na tumerekebisha. Sasa ile passport ukitafuta, badala ya kungojea miezi 3, sasa passport utapata in 3 days. Tumepanga hiyo mlongolongo yote, tumesign, tumeweka mikataba ya bilateral labor agreements na nchi tofauti, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, kule UAE, sehemu zote za Kenya. Na kwa miaka miwili imepita, vijana 430,000 wameenda nje ya Kenya. Mimi nashukuru vijana wa Kakamega. Kati ya wale wameenda nje ya Kenya, vijana sehemu kubwa wanatoka hii Kakamega County. Si tuliwaambia tutafanya mpango ya affordable housing? On Saturday mimi nakuja kupatiana funguo za the first houses ya Kakamega County hapa. Najua kulikuwa watu wengine walikuwa wanafikiri hii mambo ya affordable housing ni ndoto. Walikuwa wanafikiri ni hekaya. Lakini the first 220 housing units are ready in Kakamega. Mimi nakuja kupatiana funguo on Saturday. Na hiyo hiyo Saturday mimi naanzisha ujenzi wa manyumba zingine 2,000 hapa Kakamega Town. Na kuna nyumba ingine 1,000 kule Mumias. Na kuna nyumba zingine zote nyumba 10,000 hii Kakamega. Kwa sababu tunataka kuhakikisha hawa vijana wetu wanapata nafasi ya ajira jameni. Unajua zamani tumekuwa na siasa ya watu kugawanyana. Ndio mimi nikaketi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nikamwambia mzee ya kwamba hakuna haja ya kugawanya nchi.
Huyo mzee akawa ni mtu wa heshima sana. Tunaelewana jameni? Huyo mzee Mungu amlaze mahali pema peponi. Si ndio jameni? Ndio nikashirikiana na yeye. Tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya mirengo, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya, tupange miradi ya maendeleo ya Kenya nzima, tupange mabarabara, tuunganishe stima, tuwe na masoko, tuwe na mahospitali katika Kenya mzima. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kakamega kwa heshima, mkubali tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Watu wa Kakamega mnakubali tuungane ama mnasema tuendelee na kutengana? Mnasema tuungane? Kakamega tuungane? Wale wanasema tuungane nione kwa mikono jameni, wale wanasema tuungane. Bwana, sijui kama tunaelewana. Hii siasa ingine kidogo kidogo hii ya uchuki na ukabila, mambo ya migawanyiko na mambo ya kubaguzi, hiyo ndio siasa inarudisha taifa letu la Kenya nyuma. Na ndio mimi nataka niwaambie, unajua vile tulikubaliana tukatengeneza serikali ya broad based. Si mnajua tunasimama leo hapa pamoja. Si hapa kuna Mheshimiwa Oparanya, si hapa kuna Baraza, si hapa kuna Mudavadi, si hapa kuna Mweta, si hapa kuna Elsie, si hapa kuna Ikana. Mimi nawauliza nyinyi, si sisi wote leo tumesimama hapa? Si sisi wote leo tumesimama hapa? Wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza, sasa wote tumeungana ndani ya broad base. Mimi nawauliza ndugu zangu, mnataka tukae kwa pamoja hivi ndio tupange mambo ya maendeleo ya Kakamega isonge mbele? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, ndio tujenge barabara zenu, tuunganishie nyinyi stima, tujenge stadium, tujenge hospitali, Kakamega isonge mbele. Wale wanasema tuungane, jameni, nione tena kwa mkono. Sasa serikali ya Kenya tumetoa shilingi 1.8 billion ya kutengeneza barabara kilomita 25 ya watu wa Shinyalu. Shinyalu hoye! Shinyalu hoye! Na sio hii barabara peke yake. Nyinyi mnajua hapa Kakamega ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya barabara. Si mnajua hivyo? Si mnajua Kakamega ilibaki nyuma? Sasa nimesema hivi, Kakamega lazima tufanye affirmative action kwa sababu walibaki nyuma kidogo. Ndio nimesema katika budget ya mwaka huu tumeweka pesa ya kutengeneza barabara kilomita 230 ya Kakamega County. Mnanielewa jameni? Ili kuleta Kakamega ifikie kaunti zile zingine. Ni ndio sababu hiyo leo asubuhi nimeanzisha barabara ile ya kutoka Malava kwenda mpaka Navakholo. Nimeenda huko tena Lugari, tumeanzisha barabara ya kutoka Turbo kwenda Panpepa, kwenda Makutano, ivuke Naitiri, iende mpaka ifike Sikhendu. Nyinyi mnanielewa? Barabara ambayo itaunganisha Kakamega, Bungoma pamoja na Trans Nzoia. Vile vile kuna barabara zingine nyingi ambazo ziko hapa Kakamega, na mimi nataka niwahakikishie hata zile zilikuwa zimekwama, sasa nimesema hizo barabara zote tuzikwamue, kwa sababu uchumi iko imara sasa. Tuhakikishe ya kwamba Kakamega, kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii, nyinyi ni watu wafanyibiashara, nyinyi ni wakulima, munatusaidia kuzalisha chakula, tuwatengenezee barabara, mazao yenu ifike sokoni, muzalishe uchumi, muendeshe biashara, ndio Kakamega ibadilike na Kenya ibadilike. Soko ile tunajenga Kakamega County ni soko 20. Tumeweka pesa 2.4 billion ya kujenga masoko 20 Kakamega County. One of the markets itakuwa hapa kwenu Shinyalu. Hapa tunaweka soko ya shilingi milioni 90 ya kujenga soko hapa ya Shinyalu Market. Na hiyo soko ikianza maybe in the next 2-3 weeks, hiyo soko mimi nataka ikamilike in the next 6 months. Nirudi hapa mwezi wa 5, 6, nikuje nifungue. Hawa mama wanafanya biashara barabarani, hawa wanahangaika na mvua, wanahangaishwa na jua, hakuna mahali ya kwenda choo, hakuna usafi.
Waende kwa soko, wauze mali yao huko sokoni, mahali kuna taa, mahali kuna storage, mahali kuna cold room. Hata mama akiwa na mtoto, iko mahali ya kunyonyesha mtoto ndani ya soko. Huyu Mheshimiwa Oparanya, waziri wetu wa mambo ya MSME pamoja na cooperative, tuko na mpango na yeye ya shilingi bilioni 20 ya nyinyi vijana. Nyinyi vijana mnanisikia? Mnanisikia? Ijumaa ijayo, kwa mapenzi ya Mungu, katika ile program ya Nyota, vijana 4,000 wa Kakamega tutapatia kila mmoja wao shilingi 50,000 ya kufanya biashara. Nyinyi mnanisikia? Wewe kijana sikia bwana. Nyinyi mnasikia? Nyinyi mmejiandikisha kwanza ama nyinyi mnaniangalia tu hivi? Mmejiandikisha? Hapo kwa Nyota *254#. Mmejipanga hapo ndani? Hebu nione wale wanasema wajipanga hapo ndani. Tumekubaliana? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Kakamega hoye! Nataka munisikize vizuri. For the first time, we have a plan on how young people in Kenya will get engaged, will get employed. Mimi nawauliza vijana wa Kenya, nyinyi mkuwe mstari ya mbele, nyinyi mjipange, nyinyi mjitume, tutashirikiana na nyinyi ili tuwapange vijana pale katika program yetu ya affordable housing, tuwapatie ajira pale kwa markets, tuwapatie ajira pale kwa county aggregation and industrial parks, tuwapatie kazi pale kwa mitandao ama digital jobs, mupate kazi pale kwa export of labor, mupate kazi pale kwa Nyota, mfanye biashara. Hiyo ndio tunataka, kwa sababu tunajua vijana wa taifa letu la Kenya ni wa muhimu, na kwa sababu hiyo nguvu yao, talanta yao, uwezo yao ndio watatusaidia kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. That is why we need the energy, the talent, the education, the knowledge of every young person so that they can contribute to the development of our country in terms of them working either in our program on affordable housing, in our digital jobs program, in our export of labor program, in the Nyota program. We want to recruit the talent, the expertise, the knowledge, the energy of the young people of our nation so that they can help us drive the economy of Kenya and build Kenya, move it from a third world country to a first world country. Watu wa Kakamega tutasaidiana jameni. Magonjwa inasumbua wananchi wengi. Ni kweli ama si kweli? Mtu anakuja anakuwa mgonjwa sio kwa sababu anapenda. Mtu anakuwa mgonjwa sio kwa sababu ametumana. Mtu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. Ni kweli ama si kweli? Na katiba ya Kenya inasema serikali lazima iwe na mpango ya matibabu ya wananchi wa Kenya. Na sababu hiyo, nikishirikiana na bunge, tumetengeneza sheria ingine mpya 4 ya kusimamia mambo ya afya ya Wakenya, kwa sababu ni lazima ya kikatiba kwa serikali kupanga mambo ya matibabu ya Wakenya. Ndio asubuhi ya leo nilikuwa kule Butere, tumeenda kuanzisha hospitali kule, na tumekubaliana na huyu bwana baraza ya kwamba tutaweka equipment kupitia kwa program ya serikali, tuhakikishe ya kwamba kuna madawa, tuhakikishe ya kwamba kuna wauguzi, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kakamega wanashughulikiwa kwa mambo yao ya matibabu. Na vile vile, unajua kuna hospitali kubwa ilijengwa hapa Kakamega, ile referral hospital, mnajua hivyo? Ilianzishwa na gavana wetu wa kwanza Mheshimiwa Oparanya. Mimi nimechukua hiyo sasa hospitali. Sawa sawa? Sasa msikie, hiyo hospitali sasa mimi ndio nitajenga, nitamaliza. Tayari mimi nikiwa hapa kwenu jioni, leo jioni mimi naenda kuinspect hiyo hospitali. Nimeleta contractor mpya na nimemwambia huyo contractor ndani ya miezi 10 amalize hiyo hospitali, kwa sababu vile vile ikikamilika mimi nitaweka equipment ya karibu milioni 500, kwa sababu mimi najua watu wa Kakamega wanahangaika, wanakuja kule Moi Referral Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Mnahangaika, saa zingine mnaenda Kisumu. Ni kweli ama si kweli?
Na wale wako na pesa wanaweza kwenda mpaka Nairobi, ni kweli ama si kweli? So nimesema hivi, hiyo referral hospital kubwa iko hapa Kakamega. Nimeweka pesa ya serikali bilioni 1 ikamilike in the next 10 months. Niweke equipment ya milioni 500. Nyinyi badala ya kwenda Eldoret kutafuta matibabu, sasa matibabu yenu yote yataishia hapa Kakamega, kwa sababu tutakuwa na hospitali na equipment ambayo inatoshana na watu wa Kakamega.
Watu wa Shinyalu, mimi nataka kuwashukuru, mmekuja kwa wingi kuhakikishia rais wetu ya kwamba sisi kama jamii ya Mulembe tuko pamoja na sisi tuko ndani ya serikali yake. Serikali yake akitengeneza, alitengeneza na Musalia Mudavadi na Weta baba wa Roma. Sasa hivi imekuwa broad based, Oparanya yuko mule ndani na wengine wengi. Mimi ndio nilikuwa ndani kwanza. Na mimi sasa nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba sisi kama jamaa ya Wabaluya, mimi ni mzee wenu, hatuwezi kukubali kukaa nje ya serikali. William amefanya kazi ya kutosha, ameandika vijana wetu na watoto wetu kwa serikali katika ofisi zile za juu. Hapa chini tutamshikilia ili mipango yote inayokuhusu ni lazima muwe ndani. Mimi alinipeleka kule kwa SHA kama member huko wa kurepresent workers, na I can assure you ni lazima mjiandikishe, SHA inafanya kazi, na hiyo ndio itaokoa sisi.
Mimi tukitembea hapa Kakamega tukifanya kampeni, niliwaambia kwamba Kenya hii yule atashinda ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nilisema ama sikusema? Ilifanyika ama haikufanyika? Jambo la pili, nikawaeleza kwamba hivi karibuni mtaona mambo mazito. Mheshimiwa marehemu Raila akaungana na William Samoei Ruto. Ametengeneza broad based government. Kuna meli ama manuari, alafu pia kwa Kiswahili kuna ile boti ndogo ama mtongwe. Sasa ukiwa kwa maji, kwa bahari, upepo ndio ule, mawingu yanayumba yumba. Wewe nataka nikuulize, utatoka kwa meli kubwa uende kwa mtonge ama kanuu, na unaona hiyo, na kuna mamba na papa kwa hiyo maji, utabaki wapi? Utabaki wapi? Kwa meli gani? Kwa meli kubwa. Sasa wakati Raila, wakati Ruto wameunga, wametengeneza manuari, meli kubwa ya broad based government. Sasa wewe unataka kuenda kwa ile kanuu ya Gachagua? Unataka kuenda kwa ile kanuu ya wale wengine? Utabaki kwa meli gani? Na captain ni nani? Watu walikuwa wakisema wakati tulitengeneza coalition agreement, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, Mheshimiwa William Samoei Ruto, walikuwa wakisema, nyinyi mumesema mnataka 30%, hatuoni 30% ya maendeleo, hatuoni hii, hatuoni hii. Sasa hapa tunakuja kuzindua barabara. Nani anazindua hiyo barabara? Si ni huyu? Si ni Ruto? Sasa ikiwa amekuja na sisi hatukutimiza lengo letu wakati ule, lakini saa hii tuko na Oparanya, tuko na kila mtu, tuko pamoja. Sasa tuko gangari. Tukiwa kwa hiyo meli, na wauliza itakuwa 30% ama itakuwa 100%? Basi tuingie kwa serikali, tufanye kazi na ndugu yangu William Ruto.
Mumeona rais ameleta maendeleo chungu nzima.
Ndio kwa sababu sisi tunafanya na yeye kazi pamoja. Mimi Mheshimiwa Rais, wakati nilikuwa gavana hapa, nilileta hii barabara ya kutoka Khayega mpaka hapa. Kweli au urongo? Kweli au urongo? Ni tena nikaleta barabara kutoka mjini Kakamega mpaka hapo airstrip. Sasa wewe umechukulia hapo, si ndio? Kwa sababu wakati huo ile pesa nilikuwa nazo zilifika hapo, na nina furaha yale project zote ambayo nilianzisha katika Kakamega County, mwenyewe umeamua utasimaliza, na hizo project zitasaidia watu wetu wa Kakamega, si ndio? Miaka hii yote watu wa Kakamega tumekuwa upinzani. Miaka hii yote tangu mfumo wa vyama vingi uanze, tumekuwa upinzani na tumepaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Lakini saa hii kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuaja kwa broad based, hapo hapo tutakuwa hapo, tuungane na rais tufanye maendeleo ya nchi hii, azua watu wa Kakamega wapate maendeleo yote.